Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Mbinguni tunakushukuru kwa sababu ya siku hii nzuri umetupa ili Baba kuweza kukuabudu katika roho na kweli. Wakati tunapokwenda kusikia neno lako, ninakusihi Roho Mtakatifu, neno hili lipake mafuta, lifanye kwa roho tena ni uzima, likapate kubadilisha maisha ya kila mmoja, limsaidie na kwa yote ambaye shetani anamnyemelea kumrudisha nyuma, Baba likapate kuweza kumsimamisha tena katika imani. Ni katika jina la Yesu Kristo likapate kuponya na kuokoa, na kila mmoja anayelisikia Baba likapate kuweza kuweka uzima juu ya maisha yake. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Sema amen. Vizuri, somo letu la leo linasema dalili za mtu anayetaka kurudi nyuma. Dalili za mtu anayetaka kurudi nyuma. Sijui nimejaribu kufikiria sana neno la kuweka hapo, anayetaka kurudi nyuma ama anayeelekea kurudi nyuma. Maana kutaka maana yake yule anataka yeye mwenyewe arudi nyuma, hataki kurudi nyuma, lakini adui tayari ameshamvuta kwa namna fulani na anadhani kuwa amesimama, kumbe ndio anakwenda hivyo kuanguka kabisa. Dalili za mtu anayetaka kurudi nyuma. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Dalili za mtu anayetaka kurudi nyuma au kurejea nyuma. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kwamba huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Sema, umeuacha upendo wako wa kwanza. Sema tena, umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Tazama, lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia mafundisho ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Yaani Mungu naye anachukia pia. Naye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Tumesoma mpaka mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nina neno moja kwamba umeuacha upendo wako ule wa kwanza. Sema upendo wa kwanza. Sema tena upendo wa kwanza. The first love. Ule upendo wa kwanza umeuacha. Leo tunaangalia somo ambalo litatusaidia wakati wote kujiangalia na kujipima kama tunaenenda vizuri katika imani ama tayari shetani ameshaanza kutunyemelea ili kuturudisha tena Misri, kuturudisha kule tulipokuwa. Na watu wengi walivyookoka Na wakajisahau, wanadhani basi kwa kuwa wameokoka mambo yote tu yatakuwa mazuri milele. Kumbe shetani ana uwezo wa kuturudisha nyuma tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukarudi nyuma ukawa mlevi vile vile kama ulivyokuwa kwanza. Na ndio maana maandiko yakasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. If you feel that you are stand still in the Lord, watch out. There is a falling before you. Kuna anguko linaweza kutokea. Angalia vizuri, usijisahau kwamba tu nimesimama. Jiangalie, kuna uwezekano wa kuanguka. There is a possibility to fall down and backslide, na ukaanza kufanya vituko vile vile ambavyo kwanza uliviacha. Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari wa 12. Anayejidhania kuwa amesimama, sema anayejidhania kuwa amesimama. Rudia tena, anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unaweza kuwa unadhani tu kwamba umesimama na ujui kwamba shetani yeye siku zote anatutafuta ili kutuangusha chini. Sasa uangalie, ulikuwa umesimama, unaweza ukajikuta tayari uko chini. Ajidhaniaye kuwa amesimama na angalie asije akaanguka. Maandiko sehemu nyingine anasema, kwa maana wengine wamekwisha kurudi nyuma na kumfuata shetani. Zamani tulikuwa tunamfuata shetani, Mungu akatuokoa, tukaanza kumfuata Mungu, lakini ghafla tena tukajikuta tumerudi nyuma na kuanza kumfuata shetani unknowingly. Ukadhani unamfuata Mungu, kumbe unamfuata shetani. Ulishapinduka, ulishageuka zamani. Sasa leo tunaangalia dalili ama alama ama indicator. Mtu akishakuwa na malaria, Bwana Yesu asifiwe sana, kuwa kuna dalili, yani ukiwa na wale parasite wa malaria wale wakiingia ndani yako, ukiumwa na mbu, sasa huwa kuna dalili. Sema dalili ama indicator. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama tuseme alama. Sema alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiumwa na mbu anaanza kujisikia, mwingine atajisikia kichwa kinauma, si ndio? Kinagonga sana, lakini sasa nimefanyaje? Mwingine akiwa na malaria ataanza kutapika. Unakula tu kitu ghafla unatapika, wala sio mjamzito, lakini ameumwa na malaria. Mwingine anasikia kwenye joints, anasikia zinauma, anasikia miguu inauma. Mwingine anasikia baridi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukienda kwa daktari, hata kabla hajakupima anaanza kukuuliza maswali ili aangalie dalili, una shida gani. Hata kuuliza ulianza lini kuumwa kichwa, ulifanyaje, ulifanyaje, kuna dalili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kama ni mjamzito amebeba mimba, mimba ikitaka kutoka huwa kuna dalili. Hushangae tu mimba shwa imeshaondoka, hapana. Ataanza kusikia dalili fulani, dalili fulani, na asipowahi kuzidhibiti mimba inatoka kweli. Lakini lazima kutakuwa na dalili. Sema dalili, sema tena dalili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu huwa kina dalili. Mtu akitaka kuwa maskini, kuna dalili za kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazijua dalili za kuwa maskini? Mtu huyu kwanza anaanza kuwa mvivu mvivu wakati wote. Anaamka saa 4, Ukiona mtu anaamka saa 4, maana yake anataka kuwa nani? Anaelekea kwenye umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayetaka kuwa maskini hata akipata hela, uone anachokitumia, ananunua vitu ovyo ovyo. Yaani mtu anafanya biashara, amepata shilingi 20,000, hata haijakaa anapitia ananunua gauni la 30,000, halafu anasema 10,000 nitakuletea mwezi ujao. Huyu mtu unajua anataka kuwa nani? Anataka kuwa maskini huyu. Yaani mtu hawezi kufanikiwa, mtu ambaye hawezi kupanga bajeti vizuri. Sasa wewe umepata faida 20,000, umeila yote, alafu inakuwaje? Lakini dalili kuu kabisa ya mtu kuwa maskini ni uvivu. Sema uvivu. Biblia inasema mwangalie chungu, hana msimamizi wala hana akida, lakini hujikusanyia chakula wakati wa mavuno, na wakati wa njaa hana matatizo. Wamesharundika chini chakula cha kutosha, wanakula tu. Lakini maandiko Biblia inasema mvivu husema bado kulala kidogo, bado kukunja mikono kidogo, bado kugeuka huku. Anageuka kama bawaba mlangoni. Umaskini wake mtu huyo humuijilia kama nani? Kama nani? Vizuri sana, nafurahi kumbe tunafuatilia neno vizuri. Humjilia kama mnyang'anyi. Unajua mnyang'anyi? Yaani anakuja bila wewe kujua, anashangaa tu ameshapita. Na hicho kitu yani unamkimbiza, ameshafika barabarani, hayupo tena, ni mnyang'anyi. Anakuvizia umelala, anakuja anakupiga hata nani kichwa, anachukua kila kitu chako. Sasa mtu mvivu, umaskini huwa unamwijia kama nani? Kama mnyang'anyi. Dalili nyingine ya mtu kuwa maskini ni kutokuthubutu. Sema kutokuthubutu. Ukishakuwa ni mtu ambaye huwezi kuthubutu kufanya mambo, mpaka unataka kufanya kitu unamuuliza, nataka kufuata ndizi Bukoba, zinalipa, lakini unaelezwa vizuri kabisa. Ukifika Kashekuro hapo kuna shamba zuri nini, unaenda tena kwa mwingine zinalipa, unaenda kwa mwingine, lakini mwisho wa siku hapana, hii mambo ya ndizi haya hapana. Ukitaka kufuga kuku unaenda kuuliza uliza watu. Mwisho wa siku hauwezi kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanaishi kwa kuwasikiliza watu. Kila kitu anachotaka kufanya lazima asikilize mtu. Kila kitu anachotakiwa kufanya lazima asikilize watu. Na watu wakati wote, watu wengi wana roho mbaya. Sema watu wengi wana roho mbaya. Lazima ukimuuliza jambo jema, una mtaji wa kununua dhahabu kweli wewe? Wewe ninao. Hapana, dhahabu. Yaani dhahabu ndio unaenda kufilisika. Kuna watu wengi wamefilisika huko. Kumbe lenyewe halina mtaji na linakuvunja moyo na wewe usiende huko. Mtu asiyekuwa na uthubutu hawezi kufanikiwa. Yaani umaskini uko tu hapo unakunyemelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na uthubutu ndio tu anaweza akafanikiwa. Dalili ya kufanikiwa, lazima uangalie mtu gani ambaye ana uthubutu kufanya jambo ambalo hata wengine hawajawahi kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipozaliwa Yohana, wakamfuata baba yake Mzee Zekaria, alikuwa amekuwa bubu kwa sababu hakuamini maneno ya malaika. Wakamuuliza, huyu mtoto tu aliyezaliwa tumuite nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaandikia chini Yohana. Alikuwa hawezi kuongea tena. Alivyoletewa taarifa akaanza kubishabisha, akamwambia basi ishara kwamba ni Mungu amenituma, utakuwa bubu kuanzia sasa mpaka atapozaa mke wako. Aliandika Yohana, na alivyoandika Yohana kinywa chake kikafunguka. Wakamwambia Yohana, mbona hili jina hatujawahi kuliona? Hakuna mtu yeyote katika ukoo wetu Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na uthubutu. Lazima uwe tayari kufanya mambo ama kuanzisha mambo ambayo watu wengine hawawezi ama hawajawahi kuyafanya. Hapo ndio utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu ambao wanaigaiga mambo, kufanikiwa huwa ni ngumu sana. Ameona mwenzake ameweka kibanda cha ndizi pale, anauza ndizi za kuiva pale mtaani, watu wanaenda kununua wengi, naye anakimbia anaweka kibanda cha ndizi. Huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu wa kuigaiga, lazima uwe na nini? Uthubutu. Sasa leo sio somo hilo la kuangalia dalili za mtu kuwa tajiri na maskini. Kuna siku moja tutaangalia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ziko pia dalili za watu matajiri. Sema dalili. Sema tena dalili. Unataka kuwa tajiri, usiwe mtu wa kujisifu sana. Matajiri wao wajisifu sana. Unaweza kukuta hata amevaa ndala, lakini benki ana milioni 800. Anapanda hata bodaboda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mwenzangu na mimi akishapata tu 500,000, watu watajua mtaani. Kama ni mpagani, watu wote yani wanaenda kununuliwa pombe, watu wanamfuata msururu, wanamwambia bwana, unajua wewe yani baada ya Gachua hapa Mwanza, yani wewe ndio tajiri wa pili. Wanailamba 500,000 yake yote shoo. Wanaachana naye. Sasa huyo mtu hawezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaangalia dalili za mtu ambaye ndo anarudi nyuma hivi, anaenda kurudi nyuma, ila hafahamu, ila ndio anaenda kurudi nyuma hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dalili. Hata mtu kuwa mzee tu haanzi kuwa mzee pa amejikunja, hapana. Anaanza, zamani alikuwa umiumi, sasa magonjwa ni mengi, kidogo mguu kidogo tena nini kinauma. Dalili hizo zinakwambia sasa umri kidogo unaanza kuchengana na wewe. Unaanza kupishana muda. Hatimaye anaenda anazeeka namna hiyo. Lakini uzee hauanzi siku moja. Vile vile mtu huwa harudi nyuma siku moja. Sasa kuna dalili ama kuna alama za kurudi nyuma. Sasa ni vizuri kuweza kujiangalia. Ukizifahamu hizi utajikagua siku kwa siku, vipi ninaendelea vizuri katika imani ama shetani ananishambulia na anataka kunirudisha nyuma? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupata background hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya kwanza, mtu huacha ghafla au taratibu huacha upendo wake wa kwanza. Hiyo ni dalili kubwa kabisa ya kwanza. Ukishaona ule upendo wako wa kwanza katika imani unaanza kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema upendo wa kwanza. Sema tena upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujui upendo wa kwanza, wale ambao kila mmoja nadhani ulikuwa na mpenzi wako ukamchumbia unataka kumwoa, na wewe ukachumbia unataka kuolewa na mtu. Upendo ule wa kwanza, tena kama hawa ambao tumekuwepo kanisani hapa, yani akikuta mchumba wake hayuko kanisani, ibada hainogi. Na yaani utaona ameenda chooni, amezunguka huku kama anaangalia angalia usafi wa kanisa, kumbe anaangalia mchumba wake amekaa wapi. Na mbaya zaidi mchumba akiwa hana simu ndio shida. Lakini leo kama ana simu anauliza hapo hapo, hivi umekaa wapi, mbona sikuoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata tu neno kidogo likipita hivi anatupa, anaangalia shingo ya nani ya mchumba wake kwanza.
Upendo wa nini? Wa kwanza. Ukisikia watu wanamsema vibaya Yesu, unatamani hata kuchukua pango wakate vichwa. Yaani hutaki kabisa, mimi na Yesu wangu unampenda, hutaki mtu yeyote amseme vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada, oh, ibada inaanza saa 2:30, lakini wewe saa 1:30 umeshafika kanisani. Umeshafika kanisani. Hata kama hujui kuomba tu umekaa. Maana tunapookoka hata kuomba huwa hatujui, umekaa tu namna hiyo. Hata watu wengine wakianza kuomba unaona wananena, wanaongea maneno mengi. Wapi naona ng'ang'ana tu unaongea ongea hata kama yakijirudia rudia. Yaani una upendo kwa Yesu. Huo huo unaitwa upendo wa nini? Wa kwanza. Mtu akishakuwa na wito wa kwenda kumtumikia Mungu pale mwanzoni, hata akiambiwa anasoma chuo anaona kama huyu mchungaji anatuchelewesha. Na mara nyingi wanakuja, mbona baba unatuchelewesha, tumeshamaliza mwaka, tuko tu hapa, tatizo ni nini?
Yaani anapenda, yani ndani ya moyo wake kuna kitu kinafurahia yeye kuwa mtumishi wa Mungu.
Lakini hatimaye sisi tunamwekea mikono hapa, tunalia hapa, tunagaragara, tunarusha miguu juu, tunapiga makamasi, tunalia, wapeleke watumishi wangu. Anakwenda huko shambani, anaingia katika mji, hakuna mtu anayeokoka. Usiku akilala anapondwa mawe kwenye bati. Tulimtuma mchungaji mmoja Tanga. Yaani njiani tu mapepo yamempokea, akaanza kuuma kichwa na kutapika na nini. Amefika Tanga wapi? Yaani amehubiri hakuna kitu. Ikifika jioni anapoomba anashangaa nyumba inapondwa mawe. Yaani mpaka nyumba ambia no uhame kabisa hapa maana utaniharibia nyumba. Unaona?
Akang'ang'ana akang'ang'ana
Wapi? Akashindwa. Akashindwa akarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa mbaya zaidi, upendo ule wa kwanza ukiondoka, hata ukiambiwa tena nenda basi kituoni, unasema wao wananiambia tu, baba bado niko kwenye maombi. Yaani sitaki temu hii niende kwa kubahatisha.
Nataka niende kama mtu mzima.
Tulienda kama vijana vijana wakati ule, nataka niende kama mtu mzima katika imani. Sitaki tena niende nirudi. Najua tu huyu mtu upendo wake ule wa kwanza katika utumishi ushafanya nini? Hauko. Na sipoangalia hata kuwa mchungaji tena. Kwa sababu huwezi kufanya kazi ya uchungaji ule upendo wa kwanza ukifanya nini? Ukiondoka. Huwezi ukaendelea na wokovu ule upendo wako wa kwanza katika imani ukishafanya nini? Ukiondoka. Upendo wa kwanza, mtu akishaokoka utaweza kuona hata kwenye nadhiri, nani anatoa laki, nani anatoa milioni,
Yaani hana shida,
kama ana uwezo utaona anafanya hivyo. Mpaka wengine mapepo wanamfuata
wanamwambia, hey, wewe unatoa hivi kila ibada.
Unaona hili jengo hili utalijenga peke yako? Ndio maana nasema ni mapepo. Sasa wewe kama utoi, huyo anayetoa unamwoneaje vibaya?
Kama akilijenga peke yake si shauri lake?
Kwani kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye ana upendo wa kwanza, yaani akishaambiwa tu namna hiyo, ukitoka tu ibada anakupigia, baba, kanisa lako hili,
Kanisa, watu wa kanisa hili sasa wanakuwaje? Sisi tunakuja wageni tunatoa,
halafu anatuzuia kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na same time wanaweza kumfuata, naomba unisaidie 50,000 hapa, saidie mpendwa, na shida nayo.
Kumbe anadhani kwa sababu anatoa hela nyingi kanisani
ni ana hela nyingi sana. No, kumbe ule upendo wa kwanza unamfanya atoe hata senti ile ya mwisho. Ukimwambia kwamba sina,
Sasa unapojitaka kujionyesha kwa watu
ndio unatoa hivyo, sasa maana yake nini? Huna kivipi wakati yani unanishindwaje kunisaidia mimi 50,000 wakati kila wiki unatoa 200,000 wewe? Kuna watu waliondolewa hapa kwa sababu ya Kuna mama mmoja alikuwa anajitoa sana, dada mmoja kidogo 50,000 elfu ngapi? Dada mmoja akamfuata bwana. Akamwambia siku moja hakutoa nadhiri, akamfuata dada kamoja, vipi leo mbona hukutoa? Hey, cheza na Living Water wewe. Unajiambia unatoa kujionyesha wewe una hela. Yako wapi sasa? Mbona leo hujatoa? Yule dada alivunjika moyo akahama na kanisa. Shampigia simu, shaongea naye wapi, hataki kabisa. Watu wa namna hiyo hawafai. Halafu watu wa namna hiyo wenyewe huwa hawahami. Na yaani yeye haondoki. Ujue huu upendo wake wa kwanza umeshafanya nini? Sasa yuko upande wa shetani bila yeye kufanya nini? Bila kujua. Hajui kabisa. Lakini anatumiwa na shetani, ni mtumishi wa ibilisi moja kwa moja. Kwa sababu upendo wa Mungu wa kwanza ule ukishaondoka, shetani anakupa upendo mwingine bandia. Kwa hiyo anakaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu akija, unamgonga anaondoka, wewe upo hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ninawafahamu. Sasa mimi tu ni mchungaji ninawalea lea, yamkini mkabadilika baada ya somo hili. Lakini watu wanaokuja, watu wengi wako hapa, wako haondokagi wenyewe. Akija tu mgeni anauliza uliza kanisa hili likoje nini, anaanza kuelezwa sifa mbaya, sifa mbaya, sifa mbaya, anaondoka. Chenyewe kiko hapo hapo. Na hivi wewe ni nani aliyekuroga? Mbona unakuwa na roho mbaya namna hiyo? Tena wengine ni wanawake. Wanawake wao wana roho nzuri. Sasa unakuwa na roho mbaya namna gani? Yaani unamwambia mtu yeye anaondoka, wewe huondoki. Si wewe uondoke. Kwa nini unaendelea kukaa kupoteza watu? Ndio Biblia inasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa sababu mmeuchukua ufunguo wa maarifa. Wale wanaotaka kuingia mnawazuia. Unaona? Na nyinyi wenyewe hamfanyi nini? Hamuingii. Ole wenu. Ole wako unayefanya mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuta mtu ambaye bado upendo wake ule wa kwanza unachemka, hawezi kukusikiliza. Huyo anayedanganywa, yeye naye upendo wake kidogo umeshaanza kufanya nini? Umeshaanza kuchoka choka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnakosa raha? Ni miongoni mwa hao vidudu mtu au namna gani? Hebu angalie jirani yako, mwangalie ni wewe. Muulize ni wewe. Anasemaje? Sio yeye huko hana raha, mwambie changamka bwana wewe, kama sio wewe. Mwambie changamka. Sasa sio yeye, halafu kwa nini? Yaani ukishaona mtu hana raha ndio huyo huyo hata akikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia watu wa Efeso, nina neno juu yako, umeuacha upendo wako ule wa nini? Wa kwanza. Umeuacha upendo ule wa kwanza. Ulivyookoka ukiambiwa uongo kwamba tunafunga wiki hii, saa 12 umeshafika kanisani una deki. Yaani unatamani kuomba. Unaona kwa nini? Yaani mchungaji akija saa 2:30 sasa mchungaji huyu asharudi nyuma namna gani? Mbona anasema maombi halafu anachelewa na sisi tunataka tuombe. Ndani ya moyo wako kuna kitu kinafurukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni upendo wa nini? Wa kwanza. Ni nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida ambayo imeingia ndani yako inayokuwezesha kuyafanya mapenzi ya Mungu hata kama yanaonekana ni magumu. Kufunga huwa sio rahisi. Kufunga sio rahisi. Ulishazoea nyumbani, Mungu amekubariki, yuko huwa hueni kidogo, kachai ka maziwa akakosekana. Halafu uache kunywa chai ya maziwa, mchana usile ugali na nani wa muhogo na sato mbichi, halafu jioni na yenyewe usile kweli.
Mmoja alikuwa ni mwalimu akaokoka. Alivyookoka, Sunday tulikuwa tunaishi jirani na shule ya Sabasaba. Kwa hiyo Sunday ikifika wakati wa mapumziko, yeye haendi nyumbani kwake na ilikuwa ni jirani, anakuja nyumbani kwa mchungaji ili apate mafundisho kidogo. Unaona upendo wa kwanza unavyokuwa. Kila tu Sunday unaona anakuja pale, anaanza kuuliza maswali, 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 anajifunza. Siku moja akaniambia, baba, sasa mchungaji, mimi kila siku nauliza maswali, naomba hivi niambie mambo yote ambayo natakiwa kuyafanya, mimi niko tayari. Upendo wa kwanza, sema upendo wa kwanza. Sema tena upendo wa kwanza. Mtu aliye na upendo wa kwanza hakuna sheria iliyo ngumu kwake. Mnanielewa? Mtu aliye na upendo wa kwanza hakuna agizo lolote lililo gumu kwake. Hakuna. Hata mtu tukisema tuje ibada kila siku atakuja. Upendo wa kwanza ukishaondoka, kuja ibada ni mateso. Au unakataa? Wewe zamani nilikuwa naongea na mtu mmoja jana. Nikamwambia mbona huji ibada ya Ijumaa? Mimi sijui baba mambo mengi na nini na nini. Nikamwambia hapana. Hebu kumbuka zamani, mbona tulivyokuwa vijana social, tulikuwa na ibada siku ngapi katikati ya wiki? 4, si ndio? Jumatano tulikuwa tunaanza ibada, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumapili. Tulikuwa na ibada 4 kwa wiki. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Semina zinakuwa siku 3 mfululizo. Na Jumapili ibada. Na watu wamejaa kabisa, hakuna. Kulikuwa wakati wa mvua nyingi sana. Kuna siku tumekuja mvua sio siku moja, mara kadhaa. Nakuta pale maji yamejaa. Kila mahali maji yamejaa, lakini watu, mtu amekunja suruali, mwingine ameshika hivi nguo zake, yuko anakatisha anaenda maji mpaka huko, anakatisha anaenda kanisani. Hakuna mtu anakosa. Hapo unajua uko na watu ambao ni nini? Wakoje? Wako na upendo wa kwanza. Yaani hata Yesu akirudi shwa, watu wengi sana wataenda mbinguni wakati huo. Lakini leo, sema lakini leo, muulize jirani, mbona ibada Ijumaa huwa hatukuoni? Tunaona wageni tu hapa, tunakuwa na watu wengi, lakini wageni wote tukiita watu kukata shauri, pyu, watu wameisha kwenye viti na watendakazi wachache. Lakini watu wamelala nyumbani. Hiyo ni dalili ya kurudi nyuma. Watu wanadhani kurudi nyuma mpaka ukafanye uzinzi, mpaka ufumaniwe gesti au kwenye makatani. Hapana. Watu wanadhani kurudi nyuma mpaka unywe pombe. Watu wanadhani kurudi nyuma mpaka uende kwa waganga wa kienyeji ukapigiwe ramli tena. Wewe leo inaweza isiwe rahisi sana kwenda kubeba bia uanze kunywa. Inaweza ikawa ngumu sana. Lakini utaenda taratibu, sema taratibu. Yaani kidogo kidogo, inaitwa hiyo ni slow puncture. Unajua kwenye gari unaweza kuwa unatembea na gari lina slow puncture. Tulienda Tarime kumzika mke wa Mr. Magoti. Tumeenda vizuri, hatukuangalia matairi vizuri. Kumbe tairi moja ilikuwa na slow puncture. Tumemaliza kuzika tukarudi. Tena mvua inanyesha giza, nakimbiza gari. Tulipofika nafikiri tumevuka ramani tu katikati hapo tukielekea Magu. Hey. Tukazani ndege, ndani ndege fulani, tukasikia pa, alafu tukadhani kama ndege inapita juu yetu. Kumbe tairi imepasuka ya nyuma, alafu gari linaburuza kwenye lami. Mlio mkali kwa sababu gari ilikuwa na spidi. Nikapunguza gari, nikapunguza gari namna hii, nikapaki pembeni. Tukasema kuna nini? Kuangalia juu hamna kitu, kuangalia chini tairi haitamaniki, yote imefumuka kabisa. Kumbe ile tairi ilikuwa na nini? Na slow Pancha, lakini ilimudu kutoka hapa kwenda Tarime na kurudi. Kwa hiyo si kusema leo wewe utaacha tu wokovu sha alafu unaenda kunywa pombe. Hapana, hapana, unapungua kidogo kidogo. Sema kidogo kidogo. Huna hamu ya kufanya mambo fulani ambayo zamani ulikuwa unayafanya kwa furaha, lakini sasa huna hamu nayo. Yaani hata kutoa zaka ni mateso. Unakuja wiki unaziacha nyumbani, nitatoa wiki ijayo. Unakuja tena, mimi huwa natoa hata ikiwa miezi mitano huwa natoa zote, unaziacha tena nyumbani, nitatoa wiki ijayo. Lakini zamani kuna wengine yani wakati ameokoka akipokea tu mshahara, baba uko wapi? Niko nyumbani. Hivi ni halali kutuma zaka kwenye simu? Ni halali mwanangu? Basi ngoja nikutumie hapa hapa. Yaani hataki hata kusubiri Jumapili.
Yaani anatamani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ukishaona kana kwamba kuyafanya mapenzi ya Mungu unaanza kuwa mlima, anza kujiuliza na ujue kwamba ndio
unafanya nini? Ndio unafanya nini? Ndio unakwenda hivi kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa mwana maombi, unaanza kuacha kuja kwenye maombi, ile ibada zote unahudhuria ukose. Ulikuwa mwana sifa, unaacha sifa, ila ibada zote ukose. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa piga vyombo, kupiga tena unaona ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepiga vyombo miaka 10, lakini sasa unaanza kuona roho inakwambia, mbona hatulipwi? Mbona hatulipwi? Ina maana sadaka zote hizo mzee anabeba anatoroka nazo. Si hawa anatulipa hata 10,000 10,000 hapa. Unaona kwamba sasa kuna mambo ambayo ulikuwa unaweza kuyafanya mwanzo, sasa huwezi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zamani hata ungesahihishwa hapo, umekosea, fanya hivi, fanya hivi, unaona ni sawa tu. Lakini mtu akishaanza kurudi nyuma, umkosoe uone.
Maombi usiongoze hivi, fanya hivi, fanya hivi,
basi anasusa. Anasusa. Kwa nini mimi ni mchungaji, mimi ni mtu wa zamani, halafu wananielekeza elekeza hivi, basi sitaki hata kusali hapa. Unajua huyu mtu anaenda kidogo kidogo, ndio ameshaanza kuiacha imani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unahudhuria ibada zote mbili katika wiki na nyingine labda ya nyongeza, ama kwenye sifa, ama kwenye maombi, ama kwenye wakina mama, ama wapi. Sasa umeacha zote, unakuja ibada hii ya siku gani?
Umeshakuwa mtu wa dini, umerudi kule kule ulikokuwa zamani. Huna ladha ya chakula.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona unaanza kukosa ladha ya kula, ujue kwamba kuna matatizo. Unajua mtu akishakuwa anaumwa hawezi kuwa na ladha ya kula tena.
Una maradhi ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukajitia moyo kwamba mimi siwezi kurudi nyuma, siwezi kurudi nyuma. Kwani kurudi nyuma sio lazima ukamatwe unaiba, upigwe kichwa.
Kama huwezi kuyafanya matendo yale ya kwanza uliyokuwa unayafanya na sasa hivi huwezi,
hata ukiyafanya ni kwa kujilazimisha kwa nguvu za kimwili,
ina maana tayari hiyo ni dalili ya wewe kufanya nini? Kurudi nyuma.
Na kama wewe unakataa, endelea tu kukataa hivyo na kujitia moyo. Mwisho wa siku
tutaona tena umerudi kwenye bia zako kule kule.
Tutaona umerudia ugoro wako ule ule wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wako watu wengine hapa walikuwa wanavuta ugoro kidogo.
Wengine anaweka mdomoni, anajua anaweka chini ya mdomo hapa, anaupanua mdomo hapa chini hapa ya meno, anaweka ugoro hapo, anafanya hivi. Huyu Utarudi huko huko. Kula kula matambu hayo utaanza kuyala tena, ila uanze siku moja, unaenda kidogo kidogo, sema kidogo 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 kidogo, ujue ndio unaenda kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni alama ya muhimu sana ama kubwa sana ya kukusaidia kucheck out kwamba maisha yako ya kiroho yako namna gani. Narudia kusoma tena maandiko hayo. Mwanzoni niliyasoma tu na wenda hukuweza kufuatilia vizuri, tuyarudie. Ufunuo Yohana sura ya pili. Ufunuo Yohana sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo roho saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako, umejitoa sana kwa ajili ya Mungu, umeshasemwa vibaya sana kwa ajili ya Mungu. Mungu sikusema amesahau, anakumbuka taabu yako ambayo imekupata hata mpaka tumefika hapa, hata kanisa hili, anajua ulivyotaabika hapa hata kufikia huduma hii ile, na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na uvumilivu na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Miaka saizi 10 na kitu hujachoka, kuchoka miaka hiyo. Lakini sema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Na yajua matendo yako na tabu yako. Kuna tabu nyingi umeipitia katika maisha yako ya wokovu. Kuna tabu nyingi umezipitia kuwepo katika kanisa hili. Kuna tabu nyingi umezipatia kwenye huduma yako unayoifanya. Anazijua, sio kwamba amesahau. Na tena anajua kabisa kwamba hata watu wadanganyifu danganyifu ambao wanajaribu kukueleza, kukuletea letea unabii, ukiwapima na unaona wewe ni muongo. Wengine wanasema ni mitume, unaona hapana, hawa ni mitume wa uongo. Anajua kwamba umesimama vizuri katika maandiko, lakini anasema nina neno moja juu yako. Neno gani Baba? Umeuacha upendo wako ule wa nini? Wa kwanza. Angalia ni wapi, kumbuka vizuri. Lazima una kumbukumbu kwamba ni wapi ulijikwaa na ukurekebisha na Mungu, na hatimaye imeanza kukuondoa katika imani. Kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Maana yake nini? Ile nguvu ile ambayo ulikuwa nayo mwanzo pale ulipookoka haipaswi kuondoka. Ule upendo ambao ulikuwa nao kwa Kristo ulipookoka haupaswi kuondoka. Ukishaondoka, ujue unakoelekea ni kurudi nyuma kabisa na kuiacha imani. Na sasa haitokei tu, lazima kuna mahali hapo ulijikwaa kwa mtu, uliambiwa maneno fulani ukajikwaa, ulisikia kitu fulani ukajikwaa, ulifanya dhambi fulani ukajikwaa. Na dhambi ile same time, kila ukitubu unairudia, kila ukitubu unairudia. Sasa umeshajikwaa, ile dhambi unayoifanya ile na kuirudia rudia ina draw ule upendo wako ule wa kwanza, inatoa zile nguvu za Mungu zinaondoka. Kwa sababu Mungu hawezi kukaa na mtu mwovu. Kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukafanya nini? Ukatubu, ukayafanye matendo yako ya nini? Ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zamani hata ukikosa kwenye zoezi, wanasifa wanakuambia hutaimba kwa sababu kuwepo zoezi. Unakaa nyuma kabisa ya viti kidogo, ukiona wanaimba unatoka na machozi, Sasa ulikuwa unajua mimi nilikuwa na matatizo, unalia kidogo kidogo. Lakini leo ukikosa nani kwenye mazoezi, hata usubiri kuambiwa usipande, unakaa tu wewe mwenyewe nyuma, wala huumii. Unaona ni sawa tu. Tumeimba sana, tumeshaimba sana miaka saizi hapa na miaka 15 ninaimba tu, kwani ni nini? Hiyo ni alama ya kurudi nyuma. Ukishaona yale matendo mema, zile kazi za Mungu ambazo ulikuwa unazifanya pale kwanza na unafurahia, you enjoy it, lakini leo huzifanyi na unasikia amani, ndio unakwenda hiyo.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.